Na ndio kwa maana muda kama na huu Yesu tunakaa kimya tukitaka Mungu wewe ufanye yaliyo yako. Nena na wana wako, sema na kanisa lako. Hakuna aliye kama wewe Jehova. Mnenaji wa leo ni mikononi mwako, tunamkabidhi. Acha yeye umtumie kama spika tu, na wewe useme ndani mwake Mungu, kwa maana yote umeshayapa ukasema ya kwamba yatakuwa hivi na yakakuwa hivi. Ya mwanadamu hayana nafasi mbele ya neno lako, lakini wewe Simba wa kabila la Yuda ukinguruma na unanguruma kweli. Haijalishi wanadamu watajitukuza namna gani, haijalishi za giza zitajitukuza namna gani, lakini tuna imani ya kwamba wewe ukinguruma na unanguruma kweli, Simba wa kabila la Yuda. Litukuzwe jina lako milele yote. Yote kwa yote tunalishukuru jina lako na kulishangilia jina lako kwa shangwe kubwa kwa
Asante Yesu. Asante Yesu. Shangilia tena juu ya utukufu wa Mungu, shangilia. Shangilia, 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 shangilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tusione kwa ajili ya muda, kwa ajili ya kumsifu Mungu na kumwabudu inakuwa ni jambo la kupendeza sana. Ni jambo zuri sana. Maana kuna baadhi ya watu wengi ambao wanapoteza mida zao kwa mambo yasiyofaa. Haleluya. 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 Tunafika ni muda mzuri ndani ya programu yetu, ni muda wa kuweza kulisikiza neno la Mungu. Ni muda wa kulinda ukimya sasa. Si muda wa kuchokonoana tu mahali penye mtu anakaa kwenye kitu kula kinyungutu, hapana. Si muda wa kutoka nje. Si muda wa kufanya vurugu. Ni muda wa kumpatia Mungu nafasi ili makusudi aingie ndani katika roho mwako kupitia neno lake. Haleluya. Haleluya. Sasa wasemasa tuangalie kwa ajili ya watu ambao wanafanya fujo sana. Tutakapomkaribisha mkufunzi wetu wa siku ya leo, tutakapomkaribisha hapa mbele akisimama, sote tutaenda kushangilia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Karibu mama, na Mungu akubariki. Karibu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu tumepata muda mzuri wa kusimama hapa. Mungu awabariki sana. Nasema tena asante kwa mchungaji na baraza kunipa nafasi. Mungu awabariki. Tunashukuru sana kwa waimbaji wetu. Tunasema tena asante kwa wema. Wema Mungu ametutendea ni wa hatari. Kusema tuonane leo ni muujiza tu wa kipekee. Amen. Ndio maana ni jambo njema la kusema asante mbele za Mungu, kwa sababu hatungepata hii muda, hatungesimama tena hapa leo. Tumesimama hapa kwa sababu Mungu uko upande wetu. Nayesimama mbele yako anaitwa Mama Rachel na Bisheko Debora, na wengi wamenijua na wengi hawanijui. Natoka katika nchi ya Kongo, Uvira, CEPAC. Makanisa zetu zinaitwa CEPAC, Pentecoste CEPAC, Uvira. Mungu atubariki sana. Amen. Sijui kama ningepata mtu wa kunitoshea hii hapa. Mimi sitakaki nione kwa sababu hapa ni muda wa neno. Kuko wahubiri wengi wanahubiri na vikapo. Akipiga neno vizuri wanamchangia, si ndio? Sasa wengine wanaweza waza kama kile kikapo kiko pale cha kuchangia mhubiri. Si mnaona kwa mitandao. Maana wakisema ukifurahia neno nakimbia unatoka. Na sisi hatuko pale. Tuko tunahimizana katika neno la Mungu. Na kama tunahimizana neno la Mungu, kila mmoja ajitahidi asikilize Mungu anataka nini. Jina la Bwana libarikiwe. Kaka utanisaidia uangalie kamera yako kama iko sawa. Vitu visiende nani. Usikae hapo kwa sababu mimi niko nafanya kazi. Ukifanya vibaya Mungu anakuchapa kichapo. Uko unapaswa kufanya vizuri kusudi tufanye. Dirisha la chini linapaswa kufunguliwa, ile la hapa, ili la hapa mnaweza mkalifungua. Hatuko mkaburi, tuko kanisani. Ni hili ni muda wa neno la Mungu, watu wanaweza kawa nje wakasikia nao neno la Mungu. Lakini tukijifungania hatuko wanasiasa. Amen. Tuangalie nani mwenye anasinzia, tuangalie mwenye ana sura mbaya.
Sasa umwe tuone sura yako kama unaanza nyonyesha shetani, tukwambie acha, ni muda wa Bwana, si muda wa kunyonyesha shetani. Kuna watu wanasinzia kama ananyonyesha shetani. Mungu atusamehe. Amen. Mungu atusamehe na Mungu atubariki. Hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante, asante, ewe Mungu. Twasema mwezi wa sita, twasema ewe Mungu, hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu. Baba, tunakushukuru, tunasema asante. Sisi tupotee, wewe usimame. Maneno ni yako na sisi ni binadamu. Tunaomba utuonee huruma kidogo tu, tuzungumze maneno yako, kwa sababu ni wakati wa muda wako, na tunaomba tuzungumze kidogo tu, tuone namna utasema na watoto wako. Acha hali yako nzuri, tengeneza hali ya anga, tengeneza njia, tengeneza, safisha anga, safisha kanisa, safisha washirika, safisha mioyo, ili tuzungumze yaliyo yako. Mimi ni mwanadamu na vala mwili, mimi nipotee ili wewe Mungu usimame. Siwezi nikanena kama hujanena, nitakuwa nimejidanganya. Acha Roho Mtakatifu anene pamoja na sisi kupitia utukufu wa jina la Yesu, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka unipe masikio kidogo, kwa sababu naona hali ya hewa haiko sawa. Hali ya hewa kiroho haiko sawa, hatuko vizuri. Unajua shetani akilenga siku ya Jumapili anashuka. Kwenye tunaonea kama Mungu anashuka, tunamuonea kama sifa. Ndio tukisikia sifa zinasisimua tunasema Mungu anakuja. Tukisikia sifa ziko zinalenga tunasema shetani anatuzungusha. Sifa zenyewe mliabudu ile juma nilikuwa hapa, haiko ndio sifa mnaabudu leo. Leo shetani anataka achenge, hata achenge tutapambana tu. Hata usikione akauka mwambie hauwezi. Tunakuja kuomba, tunakuja kusikia neno na tuombe. Amen. Unapokuja kanisani hata usitabiri, unapaswa kuwa unasomea barua mbahasha. Unakuwa wa kusomea kiroho na unafunuliwa. Unajua kiroho kiko kwenye degree ngapi? Hata waimbaji msio mnazubaa, huwa unaangalia kiroho kiona imbia, hata usifunuliwe. Unajua kiroho kiko sawa. Amen. Ndio mimi nakuwaka nikisikia kiroho changu na kisikia kuimba hata sifunuliwe. Kuhubiri kwao na kusikia mkuhubiri hata nisiaona. Nasema hapa shetani anataka alete tega, lakini yake haitafaulu. Inabidi na mimi nipande level. Sasa nishajua mwenyewe karibu yangu anataka apande level anifinye. Inabidi na mimi nipande level mimi nimfinye. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndio kiroho cha waimbaji na kiroho cha wahubiri na kiroho cha watumishi. Hivi mwenyewe kwa kiroho nawaza kama Mungu tusaidie hapo, maana naona hali haiko sawa. Na mwingine ataona sema Mungu nisaidie, mimi nasikia kama kuna kitu kwa kinataka kifinye watu. Na mwimbaji anaimba anasikia hapo anaimbia, nasikia kama nywele zinavutwa. Amen. Ndio mwimbaji anapaswa kuimba, unagonga nyimbo unasikia na nywele wanavuta. Ukiona uko unaimba nywele wavute, Haitaki waipige. Wakiweka kwenye chungu inapandaka juu. Inasema sitapigwa leo. Mwa mtupe tu chini. Leo ukiona na hapana, nasema hii maharage inaoza, mwitoe tu, mwache ya chini. Wanachomaka sema nataka wanazala. Unaona wanazala wanatoka na anasema sawa, hatutalungula. Tumetoka chini, tumepanda juu. Ile na mafundisho mengi. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Sawa, tunashukuru tutasoma neno la Mungu kwa sababu ni siku ya meza ya Bwana. Tutasoma neno la Mungu, tuhojiane katika maneno ya Mungu. Neno la Mungu tunahojiana nayo, kichwa cha neno kinasema hivi: katika maisha yako usiogope.
Amen.
Katika maisha yako usiogope.
Amen.
Hata majaribu ya pande usiogope.
Amen.
Pambana, rekesha, sukumana mpaka kieleweke. Ukiogopa unampa shetani nafasi.
Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda na kitabu cha Ufunuo. Tunasoma Ufunuo 2. Fungua na wewe Biblia yako kama hauna, weka masikio kwangu. Jina la Bwana libarikiwe. Hivi ninapokuambia kuogopa, utakuwa busy na maisha yako na watoto, lakini haujui kama neno itakusaidia. Hii neno ni lako, haliko langu. Kwa sababu wewe ndio muoga. Mimi sikuwagi tena muoga. Mungu atusaidie. Sawa, tusome 9, 2:9 nasema nini mpaka 10. Nani msomaji anatusomea?
Tunasoma Ufunuo wa Yohana 2:9 hadi 10.
Unaweza ukasogelea maiki. Nisaidie.
Tunasoma Ufunuo wa Yohana 2:9 hadi 10. Tunasoma katika jina la Yesu. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini u tajiri. Najua
Najua umasikini wako. Amen. Lakini wewe hali yako naogopa. Yaani wewe unasema niko masikini kimwili. Yeye anakuambia Mungu uko tajiri mwanangu, acha kuogopa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Patia mwenzako mkono, mwambie usiogope, wewe ni tajiri. Mwambie kama hata unakula mboga leo wewe ni tajiri. Jina la Bwana libarikiwe. Najua wewe unalia uko masikini, lakini Mungu asubuhi ya leo anakutabiria acha kuogopa, uko tajiri. Acha kulalamika, wewe ni tajiri. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wanapendaka warudishe wengine nyuma. Anapenda kukuvunja moyo na kuambia hutaweza. Mwambie naweza. Anakuambia Mungu anasema na sauti ya saba. Mwambie niko na sauti ya kwanza naimba. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Usikuwa wa kukutisha. Mwambie mimi napambana. Yangu hayakuhusu. Yananihusu mwenyewe. Soma, soma, soma.
Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi.
Kuna watu wanakutukana, wanajifanya kuwa Wakristo, Wayahudi sio Wakristo. Wanajifanya kuwa Wakristo lakini wanakutukana. Unajiuliza, huyu ni mwenzangu mwenda mbinguni. Tuko njia moja lakini ananiteta njiani. Wananikalia vikao. Lakini Mungu anakuambia anawajua. Wewe usiwajibu, acha Mungu atateta nao. Atawachapa vichapo. Atawapanda, atawakanyaga. Amen. Kuna watu wanavala ngozi ya kondoo. Kumbe ni nguruwe. Wale banani? Banani wengine? Kondoo na mbuzi. Kumbe ni mbuzi. Unaweza kuwa na mwenzako mbuzi ina mapembe ya kukupiga. Wanajifanya Wayahudi, wana roho za shetani.
Mtu anaweza kujifanya anaimba, anahubiri, lakini mambo anayoyafanya yanakutisha. Kwanza nikwambie siri, Mkristo akikukwaza ndio anavunjika sana kuliko mpagani. Kwanza Mkristo akikukwaza unasemaka fulani tuko naye kweli, tunaimba naye, tunaingia kanisani, yeye kweli ananifanya hivi, unasikia kuumia sana. Lakini mpagani akikuumiza unasema ah, kumbe yeye ni mpagani tu. Mungu atuhurumie. Lakini tunapaswa kujua dalili na nyakati. Tunapaswa kujua matendo yote ya giza. Shetani akikujaribu akuogopesha, hata kuja mpagani yule ule, mnagonga nyimbo pamoja, mnakariri pamoja, mko kwenye baraza moja, ndio naona nakwambia huyo hataweza. Fulani unampa hii nafasi hawezi. Lakini niko nakwambia hivi, umwambie shetani, sitakuogopa, uje mwa Kristo, uje mrafiki yangu, mimi nitasimama kama mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Soma baba.
Usiogope mambo yatakayokupata.
Usiogope. Ambia mwenzako mkono, mwambie usiogope mambo yatakayokupata. Mwambie usiogope mambo yatakayokupata. Amen. Ikiwa jaribu kidogo unaanza kuogopa. Neno la Mungu linatuambia hivi, usiogope. Kuna wanaojifanya Wayahudi, sinagogi la shetani linaingia kanisani. Ukiona mchungaji anaongoza kanisa lenye halina mchawi, maana hilo kanisa si kanisa la kwenda mbinguni. Mkanisa hamwezi kosa mchawi. Hiyo weka kichwani, kwa sababu watoto wa Mungu walienda kuzuruzuria mbele za Mungu. Ni wakati wa nani wao nasema? Wakati wa Ayubu. Watoto wa Mungu wanaenda kwa Mungu, wa shetani nao wakaingia katikati. Mungu anaangalia shetani yuko katikati ya wenyewe wanaenda abudu. Akaacha kuuliza wale watoto wa Mungu, anaenda kuuliza shetani. Shetani akamwambia, jambo shetani, jambo. Shetani, unatoka wapi? Natoka kuzurura zurura duniani. Mungu akamwambia, umemuona ule mtumishi wangu mwenye haki? Ndio, namuona. Unaona namna anavyonipenda? Hapana. Hakupenda, anakupenda kwa sababu ulimpa mali na watoto. Sikia hiyo mwenyewe naogopaka shetani. Mungu akamwambia, hapana, haniheshimu kwa sababu nilimpa watoto na mali. Ananiheshimu ili aende wapi? Shetani akamwambia, hapana, we niruhusu kidogo niguse kwa ile mali na mtoto atakukana. Weka hii, wewe Mkristo unayeogopa, uniruhusu niguse kwa watoto wake na mali zake, atakukana. Mungu akamwambia, sawa, nenda guse mali, gusa vyote, utaona namna ataniheshimu. Shetani akaingia mali yake, hautakuwaka na pesa Mungu. Akamaliza pesa zote, akaingia kwa watoto saba wakakufa siku moja. Unasema nishakufisha hivyo. Mimi Mungu ananiona anakuonea. Unipe masikio kidogo. Tuongee, sitakukawisha kidogo tu. Napenda nikusome wewe mwenyewe unakuwa unalaumu. Mungu ananionea, Mungu anakuonea. Mwenzako siku moja alikuwa na, nilisoma fasi moja, alikuwa kama na ngamia kama 500. Alikuwa na ng'ombe kama 1000. Alikuwa na punda, alikuwa na kondoo 5,000. Vile vitu yote, punda, ngamia, kondoo, kuku wao usiseme, hawakuandika. Hawakuandika, wakaandika punda, wakaandika ngamia, wakaandika na zile zingine ng'ombe za kwenda zinafyeka mayani za kulima. Wakaandika na mali zake zote. Maanake kwa siku moja mali zote, baba wakadai wakatoka huku, beba tule tung'ombe zote, ngamia zote, wala hao wengine kingine kikosi kikaja kaingia mpunda. Watoto nao wanakaa mnyumba hivi, tunakaa nyumba inapita na kiki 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 kiki. Watoto wa Ayubu wote wako ndani. Wa! Mtoto wote mnanyoroka, mtoto saba. Sasa anakaa, jina la Bwana libarikiwe. Napendaka sana hiyo neno. Yeye Ngamia zitabaki. Anakaa ndo ngamia, na mimi nafika ngamia zimeenda. Na ngamia nazo sawa, ng'ombe zitabaki. Anakaa wa ng'ombe, mama ng'ombe. Mungu atuhurumie. Akasema basi ndabakia na tutoto. Anakaa, mtu anafika, tulikuwa kwenye sherehe, nimekuwa mwenyewe mtoto wako wote, ule mvulana mkubwa, walikuwa kusherehe na wadada yake na bakaka yake wote wameenda. Biblia inaniambia hivi, Mungu hakuogopa shetani. Alipiga magoti akasema hivi, nilikuja bure Mungu, nilipozaliwa sikuleta mtoto. Wewe unataka mtoto? Maana unasema mtoto wangu, nilizaliwa na mtoto. Mtoto haiko wako. Jina la Bwana libarikiwe. Akasema Baba, nilikuja bure, nitarudi bure, jina lako lishukuriwe. Akamshukuru Mungu. Shetani roho ikavimba, ikawa saa ya simba. Mungu akamkuta tena, akakutana tena na Mungu. Weka hiyo, usiogopake majaribu. Amen. Ndio neno nasemaje pale baba? Usiogope.
Usio 9:10.
10. Usiogope.
Usiogope mambo yatakayokupata.
Yawe madogo, yawe makubwa, usifanye nini? Usiogope. Unaweza kukaa. Unabakia kamoja tu. Kasome ili nisikuchokeshe. Kanasemaje?
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mujaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Muda. Mungu atusaidie.
Uwe mwaminifu hata kufa,
Hata kufa usikufuru.
nami nitakupa taji la uzima.
Basi.
Amen.
Amen. Hata unapata msiba, uwe mwaminifu hadi kufa. Hata unalala njaa hivi, hizi sura mko hapa. Kuna watu walikula nyama. Kuna watu wamekuja wamekula nyama. Si ndio? Wameiharibika kusura hapa. Kuna mtu hajakula hapa. Lakini angalia sura zinang'aa. Kwa maana najua kama hujakula. Ndio maana usihangaikiake utakula nini, utakunywa nini. Sio wote hapa na kanguo mpya tu unavala unawaza kama uko vizuri, kumbe hauna chakula. Amen. Hapa kila mtu anajikausha, lakini roho yako ndio Mungu anasema Mungu wangu nikitoka humu. Lakini tukiona na unacheza hapa, fulani anapendeza. Kumbe wewe hauna hata ndevu. Yenyewe utakula leo. Lakini kwa sababu una kanguo mpya umekavaa kana kufikia hivi. Amen. Ndio maana nakwambia hata hivi Yesu akaambia watu hivi, msilie mtakula nini, mtakunywa nini. Mkwe mshukuru mkipata nguo na chakula mshukuru. Nguo inashikaka aibu. Unaweza ukawa maisha mabaya, ukivala vizuri watu wanaanza kuambia uko tajiri. Mtu anaanza kuambia mchungaji, naona na mimi nikope hata kakitanda. Usimwambie hauna, mwambie umechelewa. Kuna mtu amekuja amezichukua. Amen. Hapo umepitika aibu. Aliona unavala suti. Unapendeza. Uko vizuri. Sasa utakuja kulomba pesa. Na ukisema na wewe na mimi niko hivi, na wewe umejidharaulisha. Baba Yesu Kristo. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio namna Mungu anapenda watu waishi. Usiwe mtu wa kulialia. Wewe kila saa unalialia, wewe maana yake Mungu anapoona unajisimamia, Mungu anakupa. Akiona una imani, hauna boga. Utakula nini? Nitakula, niko na chakula, naona. Mungu anasema aka kama mtu kana shida. Kabebe chakula, kata sema katakula. Kumbe kampatie kule. Amen. Lakini ukianza sema hakuna chakula, niko hivi, Mungu anasema kumbe aka kana imani. Akaache kakaa hivi hivi na njaa. Lakini ukisema kwa imani, ndavaa, ndakula jioni, ndapata chakula. Mchana nafika, mama watoto nakwambia mama tutakula nini? Watoto wangu tutakula. Mama uyaenda sokoni, ndaenda. Watu wanaangalia kama uko na jaribu. Kaisha ambia watoto watakula. Kumbe nikikaacha hivi hata kama watoto wataenda. Unakiona tu mtu anakuita mama fulani, unaendeleaje hapa? Niko na kidogo hapa, endelea watoto. Mungu amejibu mahitaji. Jina la Bwana libarikiwe. Mama alishuhudiaka mume wake alikuwa mzee mchungaji Wa kanisa, mzee wa kanisa akasukulaka chungu, hakuna chakula, wakaosha masahani. Walipoosha masahani wakapanga masahani mezani, hakuna chakula. Wanapanga masahani mezani, hakuna chakula. Wanasema, watoto wanasema mbona hakuna chakula? Sema mwa muone tunaanza kupanga meza hapa. Wakaanza kupanga masahani. Watoto wanaangalia. Wanamaliza kupanga meza, wanasema asante Mungu, tunataka kula chakula. Mungu ubariki chakula tutakula. Wanafungua macho. Wakifungua tu macho wakasikia mlango unagonga ngo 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 ngo. Jirani anafungua mlango, jirani analeta chakula. Amen. Watoto wanasema hivi. Wewe ulikuwa na baba, mko panga masahani mtakula chakula. Mbona tulikuwa tunaona chakula? Hamkuona chakula ule alileta. Kumbe Mungu aliona imani ya ule baba mtumishi wa Mungu. Aishaambia mke wake panga masahani hapo. Weka na meza. Akapanga na maji ya kunawisha mikono na kunywa, habana chakula. Akaambia Mungu tunashukuru chakula hiki kina Mungu akatuma kimbilia kwa wale jirani, nyanyua hizo chakula, acha kula. Tena kule wanaanza shukuru kwa kule. Usiogope mambo yatakayokupata. Uwe mwaminifu hadi kufa. Shetani atauweka kwenye ziki siku 10 ili tukane imani, lakini hatutakana imani. Amen. Mwambie Mungu niko na wewe, sijachoka na sitakufuru. Ninajua unaona hivi, yeye anajua na mawazo yetu. Yeye tunaongea anaona. Uwe na imani maisha yako. Jina la Bwana barikiwe. Uwe na imani maisha yako. Mie siku moja nikatembea, tulikuwa na wangu wa kiroho. Tunatembea tunatembea tunafika njiani. Njiani kiatu changu kinakatika, tuko tunapanda kutoka milima na milima ya majiwe. Maana unaenda kama unapita kwa majiwe. Maana Tanganyika tuko tunatembea kwenye nani yake. Tanganyika huyu tunatembea hapa hivi. Tunaona majiwe majiwe, mchanga mchanga. Tunatembea hivi ukikisia namna njia iko inafuata, tuko tunaenda kanisani. Tunatembea kiatu kinakatika. Ule baba akakaa chini akaniangalia. Akaniambia kwenye tunaenda ni mbali na ni majiwe. Na hiki kiatu kimekatika. Sasa tufanye je? Hautafika. Kwa hiyo tushatoka, tushaanza asubuhi na kwa saa 6. Kwa hiyo tutaenda tutaanza hiyo saa 6 tufike jioni. Maana kwa hiyo nitarudia niende juu sana kiatu ni mbali. Kwa hiyo tena nitaenda tena kwa hiyo tunaenda kanisani ni mbali. Baba akakaa chini. Akanyanyua vile viatu vyangu, akaweka juu. Mungu, hii kiatu kia dada kinakatika na tunaenda mbali. Sasa ulete muujiza tupate pesa. Hapo tuko mjia, tuko katikati ya pori. Tanganyika ndio jirani na milima na majiwe. Alipomaliza kuomba hiyo anakinua juu, akasikia kandege kanalia. Chan chan chan. Akaniambia, aka kandege kanalia, kuna pesa tutakuta hapo kwenye milima. Nikamwambia papa, wewe unasikia sauti ya ndege? Akasema, mimi ndege ikiongea kama nikiwa kidogo nasikia. Alikuwa kiroho baba yangu, ndio baba yangu wa imani. Juu nilelewa na baba wawili. Kuna baba mwenyewe alinilea, aliniombea tumbo ikapasuka. Kuna hiyo mwingine naye akanilea na watatu, maana nilelewa na baba watatu. Huyo yeye huyo hata ndege, huyo yeye aliomba tumbo ikapasuka. Mungu akamwambia mruhusu aende. Mkiniruhusu kaenda nikakaa mwaka, nikaenda Mungu akatuma mwingine, wewe kuchukua kale kamama kama tumbo inapasuka kale kadada, ukalee, ukalishe vizuri, hakikisha kanakula vizuri. Kakikula ubaya na kupiga. Anakia nibebe, naambia una nibeba wapi? Mimi nakuja kubeba nikubebe nende kulea. Ndio huyo sasa. Nikamwambia uwezo kwenda nilea, mimi kaniko mgonjwa utanilea. Akaniambia sio unatembea tumbo wazi. Nikamwambia natembea tumbo wazi, niko na baba yangu hapo. Utanilea je? Mimi nishikaolewa na nishazaa watoto, nitaelewa tena je? Juu mimi sikuwa najua kama wanaleaka watoto wa kiroho. Nikamwambia siwezi lelewa tena. Akaniambia wewe na wewe ndio kwenda. Akataa kwenda. Akaniambia mimi naenda. Akamwambia baba nipatie huyu bibi wako nimulee. Ana alama kutumbo, Mungu aliniambia. Nitakuta mtu ana alama kutumbo ana vidonda, nimulee aende nimulee kiroho, nimkomalishe, karama zijae atashuhudia. Baba akasema mwe waombaji mnasema uongo, niachie mtoto wangu hapa. Sasa na mimi nikasema niende nikae kwa waombaji, waombaji wanafungaka, hawakula kikulaki. Mimi ninakula kulaka. Sawa Mazuri. Wewe unaogopa ni pabaya, kumbe kwenyewe uko unaenda ndio Mungu anatengeneza njia. Nilipoogopa akaniacha yule baba. Aliponiacha akatembea kidogo, akatoka kwetu kaingia fasi moja mapori. Kufika mahali mapori katikati ya machanganyiko, akakutana kanyama kamoja anaita kiki. Ndio wanaita nyani kama aje. Kanasimama. Kanasimama katikati ya njia mbili. Yeye anataka pita hapa na anapita hapa. Kakamwambia unaenda wapi? Walikwambia uende ulete ule mama ule. Sasa unaanza enda wapi? Urudi uende ulete ule dada, umlete. Akajibu kale kakikiki, amekataa kunifuata. Akamwambia kama amekataa rudi tena tuone na mtu mara mbili. Ule baba akarudi tena. Kidogo jamaa tena anarudia. Akaniambia nikubebe, nikamwambia unibebe wapi? Mimi nishakwambia sana na wewe. Sitaelewa. Akaniambia mwenyewe kakikika amesema kanyanyi. Huwezi ukaogopa. Nikasema nitaogopa nini? Mwe waombaji mnalalaka njaa, mnashinda bila kula, mko mnaomba omba. Mimi sitaweza na hiki kidonda changu kufunga funga. Akaniambia sa, akaenda kwa baba. Baba akamwambia nini tena? Nilishakukataza kama nitakupatia mtoto wangu. Ametoka kwa mume wake, wanamleta afike hapa umgonjeshe, akipona atarudia kwa mwanaume. Sasa ukimbeba huko mwe waombaji kwanza huko waombaji mwanaume, utabebana je na mtoto wa kike? Ndio sikiliza. Akamwambia mimi naona hivi, wewe uende. Na akamwambia baba, ungejua kama kanyama kashaongea na mimi, aonge nini huyu mtoto? Ungenipa nini nimlee nitoke hapo miani ya Mungu? Akamwambia mnasemaka bongo. Nyama ikasema na wewe, mbona nyama ziko pale hazisemani? Wewe kaanza ongea na wewe. Mimi naogopea huyu mtoto siwezi nikakupa. Nikabaki tena pale. Mungu akamwambia nenda, ndakapiga. Wewe nenda tu. Sasa yeye alienda kidogo, angali hapa, hajafika kwake, ndio alitembea masaa matatu kutoka kwenye alitoka aje amchukue. Na akarudi tena bila mimi. Mguu kaanza luma. Mguu kaluma, mguu sisimami tena. Kulikuwa maombi, maombi walikuwa naomba omba, walikuwa na chumba cha maombi. Akaniambia ingia mle maombi ya kuombewa. Mle kuingia mle ndio mguu kapita na posa, hakuna kusimama. Sauti kaniambia tunajivunia kwa mababa yako, utoke humu. Ukitoka mwenye chumba ya maombi na kuua. Sikupiga kidonda, napiga mguu usikie maumivu. Juu nikipiga kidonda utawaza kidonda kinaluma kaluma. Kumbe nipigie mguu usikie maumivu ya mguu na maumivu ya kidonda. Ndio nikaanza sema nisamee ndaenda. Nisamee ndaenda. Akija ndaenda. Kesho yake mnakucha. Mungu anaambia yule mtu, yule muombaji, nenda angalie kale kama mtu. Wende tena. Nimekapiga. Takutana kanalia. Usikaombee. Akaja tena akafika kwenye niko. Akakuta niko nalia. Akaniambia nilikwambia nini? Nikwambia nini nikulee? Mungu anasema nikulee na ushuhuda mkubwa. Ukashuhudie watu. Sasa unafanya sasa mambo yako. Baki hapo. Nikamwambia baba niombee ndaenda. Akasema waliniambia nije niangalie sio wangekupiga, lakini nisikuombee. Ndio akaenda kwake. Ndio nikaja nimfuata mie peke nyuma. Baba anasema, nikamwambia baba sitakusikiliza, mimi nafuata ule muombaji, sitaki kukula fimbo za bure za Mungu. Naenda nilelewe na huyo baba. Amen. Ndio sasa ananiambia sasa tuende kumkutano, kiato kinakatika. Amen. Kiato mkukatika, ndio ananyosha mikono anaambia Mungu, ulinipa huyu nimlee. Sasa kusema anzani na miguu hapa. Hatafika. Ndio hapo akasikia kandege kanaongea, akanambia tutakuta pesa hapo kwenye njia. Nikamwambia tuko kupori. Hizo pesa tutazikuta kwenye njia na asema wewe ulisikia mambo ya Mungu. Akasema sasa tukaanza tulitembea kidogo. Tuangalia kwenye kulijua hivi pesa ziko pale. Kuhesabia pesa zinalingana na kiatu. Akaniambia nilikwambia nini? Nikashangaa. Nikamwambia hii ni ndoto. Akaniambia haiko ndoto, twende. Tukaenda kadogo tukafika sokoni. Tukakuta wanapanga viatu. Akakamata kile akakitupa. Akanunua kiatu, zile pesa ziliendeaka kiatu. Amen. Usiogope mambo atakayokupata. Wewe unajiona uko masikini lakini Mungu anakuona wewe ni tajiri.
Sijaonaka maajabu kama yenyewe niliona wakati Mungu alikuwa ananitafuta nikae karibu yake. Mimi niliokoka niko Mkristo. Nilizaliwa mwa Kristo. Nikabatizwa nikiwa na miaka 12. Nikaendelea na Ukristo. Lakini wakati tumbo ilipasuka, Mungu anatafuta namna nionyeshe ukuu wake ili niwe na imani. Akaanza kuwa ananionyesha vitu yenyewe hajanionyesha mpaka hivi. Naanza kumwambia vile vitu kwa ananionyesha, kumbe alikuwa anapenda nikoke. Mungu alikuwa kokee. Kusudi anionyeshe kwanza niko na hiki na kusudi nimfuate mbio mbio. Sasa naanza omba sioni tena vile vitu. Naanza ambia Mungu sasa ulikuwa unasema hiki kinatokea wapi? Mungu atusaidie. Amen. Watoka pale kwa huyo baba aliyonilea alikuwa analala asubuhi. Asubuhi anamwambia hivi, akimpiga kofi, amka, unalala lala. Ule dada atakula nini? Tulimwacha pale kanisani. Yeye yuko kwake, ananiweka kwa chumba cha maombi. Mimi nalala chumba cha maombi na wengine waombaji. Amka uende pale Tanganyika. Uende angalia kama kuna samaki mkebuka wameloa, chukua mkebuka umchomea kule kwanza mbichi. Mimi sina habari. Anaenda pale, anakutana basharoa. Akifika tu hakuna wa kumuiba. Mtumishi wa Mungu, beba mikebuka. Kumbe anakuja kunibebea mimi. Mungu anapatia wale watu roho wampe aniletee. Anapokuja na ile mikebuka, anafika mwake, anaambia mke wake, uchome kwanza ya mbichi mbichi isiive sana. Anakimbia kwenye nilala kwa maombi. Ananiambia twende. Unanibeba wapi na wengine waombaji wako hapa? Nasema achana na hapo. Wenzako wanapata wivu. Hakuna jaribu lingine wenzako waombaji wakufanyizie wivu. Ndio maana mimi nasema sasa kuna mmoja wanavala nguo, unaweza ni nguo ya kondoo, kumbe ni mbuzi. Sinagogi ya shetani inaingia. Juu mtu wa wivu yoyote anakuwa wa shetani. Hata ukiona mwanaume wa wivu anakuwa anazini nje. Mwanaume msherati anakuwa na wivu. Hii nakwambia ni kweli. Anakuwa na uoga. Jua anajua namna niko napita pita, manake mke wangu naye atampita. Anakuwa na kale kwa, lakini mwanaume aliyeokoka kwa na wivu. Anajua iko vizuri, najua huyu mwanamke naye yuko sawa mimi. Ndio maana andika mama tunatambua wanaume kwa matendo yao. Na wanawake nao tunatambua kwa matendo yao. Mungu atusaidie. Juu mwanamke ukiwa na wivu, maana yake uamini, haujiamini. Hata uwe na wivu juu ya mwanamke, juu ya mume wako, watakuzika. Au hautatembea naye. Atakwambia niko Lilongwe, kumbe hapo iko hapa Mzali. Atakwambia niko hapa kanisa, kumbe kuna mama anamfungia mnyumba hapo. Utajuaje? Utakufa na wivu. Acha tu wivu, utembee na Yesu tu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Magoti na kwa nasema kila neno. Wenzetu wakaanza kuwa nakasirika. Kwa nini huyo anakuja wanamchukua anaenda mpeleka? Kwa nini yeye huyu mtumishi anakuja kubeba huyu anambeba? Anaenda kula chakula kwanza. Na ndafika tunakutana shamaliza kuchoma mikebuka ya mbichi ya kupika. Naambia baba nifanyeje? Anza kula kwanza ya mbichi, maliza hii. Naambia hapana, mimi sitamaliza hii, tukule sote. Sasa Mungu alisema nikuchomee kwanza ya kabambi sio wewe pekee. Alisema basiguse. Kama vile ulikuwa unalia katoto kadogo. Kulea mtoto wa kiroho kusema mtoe, unapotezaka kwanza miaka. Na hawa babangu wote walishafariki na hawakula matunda yao. Lakini walikuwa wanalala njaa. Lakini chenyewe walifanya, Mungu awapokee tu awapatie nafasi nzuri. Usilee mtoto wa kiroho kama vile unalea tu mtu wa kawaida. Lea kama vile mtoto wako. Leo wenyewe wanafaidika wakiokoka watatu, wale baba bako napata faida za zile nafsi. Usifanye mema kama mtu atakubariki. Ufanye kitu ili Mungu yeye pekee akakubariki. Usiseme sema nitasaidia huyu, siku atafika Ulaya atatukumbuka. Utamsaidia siku akutana kusahau. Wewe msaidie, Mungu akakusaidie. Amen. Nikakaa vile tu, lakini wenzetu wakawa nasikia wivu. Sijaona namna mimi nilelewa kiroho. Tulikuwa na baba banazidi hata baba yangu. Balizidi baba yangu wa kimwili. Ndio maana ukiwa unapambana mbandugu yangu wa kimwili, mimi kwa sasa nishakaelewa. Siwezi pambania ndugu wa kimwili. Umeona pambania na wa kiroho. Juu mwenyewe alinilea mimi wa kimwili. Wa kimwili sikuona faida, wa kiroho balikuwa wanaacha kula.
Huyo baba yangu alikuwa anakata tu, akianza kula chakula, akiweka mkono kwenye chakula, Mungu anakamata mkono. Anasikia mkono na ganda sikate chakula. Anamwambia unataka kula? Nilikupatia ule mtoto tumbo iko wazi mlee. Sasa kila ushibe ya hayakula. Naambia siko kule kuchumba ya maombi na wenzake, wewe mchukue ule mchumba maombi. Ule naye. Ile tonge anaweka chini, anaambia mke wake, mke wangu nisamehe. Mimi nijaribu hii nimepewa. Nani anamwambia nini? Kwa ushakata ugali. Tena unaweka chote. Ule mwanamke nileta huyo nileta pale chumba ya maombi. Wanasema Mungu anasema sitakulaka chakula niweke tonge kama hiyo. Kumbe mimi naenda mleta, mke anamwambia hivi, utaleta vita pale wenzake wataona unapendelea. Tulikuwa tunaikala wingi pale. Nalala pale tunaishi hapo hapo. Kulikuwa dada mmoja, kulikuwa mama wa chumba, kulikuwa na watoto wake, kulikuwa na wengine wavulana wawili, tulikuwa wengi. Kulikuwa na mwingine kijana naye alikuwa rafiki yangu. Kiroho alikuwa rafiki yangu. Maana nikiwaza mubaya ashajua. Maana nilikuwa na watu wawili wakali. Nilikuwa na yeye wa kiroho. Hata iko kwake, nikinungunika ashajua kama nishanungunika. Bila anasema tu nataka kaua kale katoto kwa sababu nakaachilia kananungunika saa hizi kananungunika. Atatoka hapo na ananiambia umenungunika nini nani? Usijue kama nanungunika. Mungu ashaniambia. Sema hapa hapa naomba msamaha, naanza kuomba msamaha. Huyo mwingine kijana alikuwa kwao, anakuwa anakimbia. Naambia mama Rachel, na mimi na wazi. Ni saa ngapi? Mbona mnaniacha mimi? Maana mimi sitawazaka. Maana usiwaze mabaya bashajua. Amen. Kuna makarama na tukarama. Leo mtu anasema na hauna karama. Mimi niliona watu wa karama rudi lea. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Mabomba zinakuwa nyingi, ndio maana karama zetu haziendelei. Hata nasemaka niko boga, nasikiaka boga, kumbe maisha yangu singekuwa nasikia boga. Hata mtu angenena vibaya singesikia boga. Juu mimi naonaka kama nakuwaka kama Mungu anakuwaka tu wangu. Ndio mimi namna naona. Namna alinipelekeshaka naona kama vile Mungu ni wangu. Siogope mambo yatakayokupata. Jina la Bwana barikiwe. Hata wale jifanya wa sinagogi wa shetani, usiwaogope. Mungu yuko upande wetu. Mungu hajawahi acha mtu. Mungu akikuchagua. Hakuna ingine raha kama Mungu amekuchagua mtu mzima. Bado asikudanganyake, bado asisemeke maneno mengine. Aliyechaguliwa na Mungu ni tofauti. Nilitokaka pale niko napanda milima na hiki kidonda. Nafika kule milimani tunaomba. Utakuta wengine wako wanaomba wako miezi 3, wadada wa 6. Mabale wadada wa 6 wako miezi 6, wako miezi 3 wako mchumba cha maombi. Wanaitwa watawa, sina rafiki yako. Mubale wadada 6 baliwekwa na baba muombaji wa hiyo chumba, wa hiyo maeneo, wa hiyo nafasi. Kwa sababu yeye ndio alikuwa anachunga sasa wale watoto. Tu tunakuja na baba yangu wa huyo baba yangu. Akutanane na mwenzake. Kumbe mwenzake alibebesha mimba mbale wadada wa 6 wenyewe wako mkutano. Karama izuiaki dhambi. Karama izuii dhambi. Uwe na woga ya kuogopa dhambi. Mungu atuhurumie. Bali watoa nje siku ya kuwatoa, tunapenda tusikize maunabii. Mtu mmoja anatoka mwana mimba. Alibebesha mimba ni baba yake wa kiroho. Lakini mimi nakuwa namshukuru Mungu, baba yangu wa kiroho alikuwa na roho nzuri. Jina la Bwana barikiwe. Amen. Na ikanipa fundisho, ndio maana naonekana miaka wa baba na babiana na wengine msio mnazoeana sana. Zoee mwanaume hata huko mrohoni. Mnaomba mnaomba lakini mnaacha kawaida wakati. Maana hicho chumba kilizaraulikaka usikie. Tulifikaka pale tukapandoka na baba yangu wa kiroho kurudi nyumbani tukasikia seme ule baba alikimbia na ule mtoto wa kike anaacha kama watoto 6 au 5. Anaacha mke wake wa kwanza anakimbia na huyo alibebesha mimba. Lakini niko nakwambia uogope, kuna watu unaweza ukaingia nao ukawa nao kwenye maombi. Kumbe yeye anakutafuta. Yeye anakutafuta. Wewe unaona mnaomba na mtu. Yeye mawazo yake anakuwa anakutamani. Mnaimba na mtu, roho yake inaimba. Haimbi juu ya Mungu, anaimba anaenda imba juu ya yule dada. Bako makanisani. Mungu atuhurumie. Si ndio maana wanasema basi sinagogi wa shetani.
Mungu atuhurumie. Ndio maana katika maisha yetu tuwe na nguvu za Mungu za kujilinda, tuogope dhambi. Amen. Ayubu watoto walipokufa wote, shetani tena akakutanana na Mungu mara mia, akamwambia hivi, hata ulinichochea. Ndio na Mungu aliambia shetani, hata ulinichochea, watoto wa Ayubu wanakufa, wajama ya watu wake wanakufa, vitu yake vinaisha, mpaka sasa Ayubu angala ananiabudu. Shetani akamwambia Mungu hivi, uniruhusu niguse ile mwili agonjwe, maanake uniruhusu nimpige magonjwa, atakukufuru. Napenda kukupa imani ya kutokuogopa. Mungu akusaidie. Akasema sawa, nenda upige magonjwa, gusa popote, lakini usiguse na roho yake. Alipompiga magonjwa, hauyagonjwaka kama Ayubu. Hata unakuwa unalaumu Mungu, anakuleta magonjwa ya aibu, magonjwa ya aibu, magonjwa ya haya. Ayubu alikuwa wa kwanza kugonjwa magonjwa hivi. Mtu alikuwa hata anaanza shinda, anakamata kiatu cha kujikuna hapa, anajikuna mo hivi tena, anaikala kwenye udongo, anajikuna hapa kwa kiwasha, anajikuna hapa, anajikuna hapa, unakucha iko tu hivi. Mshaona ile mbuzi yenyewe inagonjwaka nani? Kale kambuzi kanagonjwaka nakutana nani shaisha. Manyoya ishaisha. Ayubu ndio kisa alikuwa vile. Iko kwa kwangu. Mke wake naye ashamwacha hapa amjali. Akipita anaona mke wake mume wake iko anamsura tena, anambia angalia hapa. Sio mkufuru wa Mungu. Mungu gani maana kutesa hivi? Ndio namna mtu mmoja alisemaga akasema, huyu mama Raheli mwana anashuhudia tumbo wazi. Si Mungu amponye. Mungu gani maana atamtesa mtumishi wake? Alijibia hivi, si mmoja si wawili. Mungu akitaka umtumikie anakuweka majaribu. Tena jaribu ya nguvu yenyewe huwezi weza. Unagusa pesa zinaenda. Unagusa hiki akishikiki, watu wanakutenga, watu wanakusema. Huyo ndiye Mungu. Ili aone maisha yako iko vipi. Kila mtu anakuongelea mabaya. Mungu anakutenga kwanza na watu wakudharau. Akuangalie kama imani yako iko vipi. Ukipigia ndugu, ndugu nisaidia, nakwambia sina pesa. Wewe kwa nini wewe pesa zako unawekaka wapi? Maki mimi ndio nakubeba. Ukimwambia nina shida fulani, hapana. Huyu anasema huyu anakuwaka hivyo ndio maisha ya huyo mama hivi. Wewe vumilia. Hiyo ni mtihani. Usikate tamaa. Mungu atusaidie. Amen. Mimi niliambia mtu mmoja hivi. Huyo anayesema kama natembea tumbo wazi, Mungu gani ananitesa na tumbo wazi na kidonda. Sawa. Ai, nani naye Petero naye Paulo alikuwa naye na nani mjicho. Naye jicho lake alikuwa analialia tu. Alikuwa anahubiri analialia tu. Haungekula pamoja na Paulo. Lakini watu walikuwa wanakula pamoja naye kwa sababu mtumishi wa Mungu awachukue upako. Jicho mlikuwa mnatoka vitu vinani vya kutia vya kuweka kimya. Lakini hakuna siku alikufuru Mungu. Na aliomba, kakuomba. Na Mungu alifanya kitu. Ndio maana mimi nakuitia usiseme Mungu haoni. Mungu anaona, anaona uishi vizuri. Mungu atubariki sana. Amen. Mungu anaona uishi maisha yako. Sio unasema kama niko kwenye shida. Shida zako zitaisha moja moja. Watu walianza zungumza, wakaona sasa nashinda, siwajali. Mungu atusaidie. Niko nafua, huyo baba yangu anatafutia sabuni, nafua. Mungu akaona wale wanaongea sana wale wamama. Acha Mungu akutafutie mazingira. Basi wanaanza wakakuchoka ili Mungu akutafutie njia ya kutoka. Singetoka Mubwali hiyo wakati nilikuwa niko Mubwali kwa baba wa kiroho. Singetoka kama bana nizungumza mubaya. Bana nizungumza mubaya, bana niteta, bana niteta. Mungu anakasirika. Na mimi nakasirika, nasema nitoke tu, nirudie tu kwetu. Mungu ananiambia usirudi. Ndio hapo akaniambia ongoza uende ukale, kuna nafasi inaitwa Uvira. Hapo na mimi karama naanza kuona kidogo kidogo, naanza lala naona. Nikamwambia hapana, sitaenda Uvira, sipajui. Akaniambia unaenda kule watakulea. Nikalala usiku, akaniambia Uvira ndio huko. Nikaona ninakuwa Uvira, akaniambia Uvira ndio huko. Utakuja huko. Nikasema nikuje fanya nini? Nasema huko ndio kwenye watakulea kiroho, tena ukomale kiroho, ndio utaanzia kushuhudia mwai mji. Nikasema mbona sina ndugu? Akaniambia Kaenda kule Uvira. Nasema baba, mimi sijuaki kwanza Kiswahili. Mimi nilikuwa nasema tu Kilugha. Nilikuwa nasema tu Kifuleru tu. Hakuna siku nilikuwa niliwahi sema Kiswahili. Tangia niliolewa, tulikomala tukaolewa, tukazaa, hatukujuaka Kiswahili. Nikamwambia sasa ndaenda sema je? Pale ni Waswahili. Mimi nasikia kama sema Uvira watu wako sho sho sho. Sitaelewa. Niambia utaenda. Wakati sasa nasema nenda ambia babangu, babangu ananiambia unataka enda kila siku. Ulikuwa kwa yule baba muombaji. Unataka toka hapa karibu upande mameli wala maboti uende kule. Unataka Uvira ni karibu. Mimi baba yako mzee huyu. Nilifika kama Uvira kama wakati gani zamani mpaka hivi. Nikamwambia Mungu anasema, akaniambia hakuna Mungu anayesema hautaenda. Mimi kukaa tu nisiende. Naamka asubuhi nakuta kivimba kinavimba hapa. Si niko na kidonda hapa. Kingine kikapata hapa kikavimba. Naangalia nasema, mbona kivimba tena kinanivimba? Nikaanza mimi. Nakimbia kwa yule baba wa kiroho. Baba, angalia kinavimba hapa kingine. Nini? Kinakuwa kiapata hapa. Kinaenda kinasogea. Nauliza Mungu, Baba, nini unataka ufanye? Mungu anamwambia hapana. Sasa nakataka kwenda. Baba yake anampenda kuliko mimi. Sasa nataka hapa kavimbe katoboke, hapa kitoboke, hapa kitoboke na kidonda. Tumbo yake kwa vitundu vitundu, atakuwa anaanza nuka mnyumba batamzika na nukaka kisha natupa jana. Na mimi ananiambia hivi, unaona unataka kufa juu ya baba yako. Naenda tena kwa baba. Baba, unanipendaka eh. Tunasema nisiende. Hapa panavimba kingine kitu. Kwa nini? Umekatala nisiende, sasa ndio hiki kinavimba. Hiki kitatoboka hapa patoboke na hapa na hiki kingine kidonda. Baba kaniambia kunywa vyako, nenda nenda nenda. Nenda nenda nenda. Sitaki tena utoboke tumbo hapa. Ingine mara nyingi. Naenda sasa kwa yule baba muombaji, baba. Uombe sasa hapa viishe na nakubali kwenda na baba amekubali. Omba sasa viishe naenda. Akasema Mungu kiondoe hiki kivimbe, anakubali kwenda. Kumaliza ame kimeisha. Amen. Akaniambia nenda sasa. Nikaanza waza ndaanzia wapi? Nikasema Mungu sina tiketi. Nauli ya kunibeba kule. Mungu akasema hivi, utaenda kuna vijana wamoja wako na mitumbu. Unaona mitumbu? Hapana boti. Hii ya kupika hivi na hivi. Ikutoe Buhari mpaka Uvira. Wenyewe wanajua ile bahari ya Uvira, ile bahari sina pita kama wimbi. Tena haiko mitumbu ya nini? Ya moteli, ya mashini. Watapiga hivi. Mumalize siku mbili mko mwa bahari ya Tanganyika. Mikono kwanza ya wale wapigaji ichoke, ishubuke. Na mimi wanakufa. Nikasema basi. Akaniambia wale ndio watakubeba, tena watakulomba pesa. Nenda kule kukivuko. Nikwambie kuna vivunja moyo sikuogopesha. Wale wamama waombaji na watu na vijana wawili waombaji. Mimi niliwazaka mbaya na wazaka kumbe baba wana wanakuwa basutwa. Babiana wawili na wakawa basutwa mbali waombaji. Na wakawa na wivu sababu wivu wa mwanamke. Ndio mwanamke ndio anakuwa na wivu. Baba kidogo kina niambia sema unaenda wapi? Huyo mmoja kijana kama huyo akaniambia mimi najua Uvira. Kwanza wewe haujawahi ona kaburimbo lami. Hii lami kaburimbo haujawahi kanyaga. Inaonekana kama maji. Utaona kama ni mtoni. Kuna watu wanakuogopesha ili usifike mbali. Pambana ufike mbali. Usiogope juu ya watu. Amen. Usiogope, fanya mambo yako ukiachana na dhambi, lakini fanya vizuri na Mungu. Utaona venye Mungu atafanya. Nikatoka pale nikaambia kiroho baba wa kiroho. Kumbe kuna barabara iko safi ile maji. Mimi sitaenda. Nikageuza tena sitaenda. Nalala, Mungu ananichukua ndoto. Wa! Mpaka Uvira, mpaka mle mle mwa ile barabara. Akaniambia kanyaga. Akanisogeza kanyaga, nikakanyaga. Akaniambia fanya mguu hivi, nikafanya hivi. Akaniuliza unajua ni nini hii? Nikasema mimi sijui. Akaniambia si walikwambia utaogopa barabara moja hivi ya lami iko sa maji. Ndio barabara hii. Unaogopa hivyo? Nikasema hapana. Tembea, nikatembea mndo. Tunaona hizo natembea, nikasema nini? Ndio kuna utatembea, usiogope. Utafika mahali mji, kuna mtu atakubea kiroho.
Kasenga mie Kilombolo na basikeli wananifikisha kanisa sitoka. Mungu akisema kitu na nakitimiza. Sasa kufikia viwango vikubwa mpaka upitie majaribu. Vyenye uko nataka upitie wewe. Maana mpaka majaribu yaonekane kwanza. Amen. Acha kwanza niachane namna niachane ndio niende mbio. Nitoke kule sasa nakuja. Nilipanda kule kumitumbu. Mwingine mama akatokea. Utaenda na mitumbu, jaribu ingine. Utazama Mtanganyika. Unajua mimi niko nabii. Haiko kila sauti nitakuwa nakubali. Nikawa nabii mdogo na nabii mkubwa. Akaniambia wewe ukaenda na mitumbu. Hiyo mnani mdogo una mangaka watu mbahari. Wewe tu tusubiri uone kama utatokea boti. Hiyo boti ndio tubebe. Nikamwambia mama, Mungu amezungumza. Sasa wale waliana, acha nikubali. Tushatoka mbali, tushatembea kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tunafika sasa kwenye tutatulia, tuanze njia ya kuingia Uvira moja kwa moja, tutapata tena nyumba. Hakuna kwenye watasimama. Maana hizo nyumba ndio za mwisho. Kwa nabii anatokea. Ananiambia ungali mdogo kiroho. Kila kitu Mungu anasema unafuata Mungu. Hapana. Nikasema mama usinivuruge. Baba vijana wanasema hivi, sisi dada tutakubeba kwa Mungu. Wewe ulisema Mungu anakutuma Uvira, nikasema ndio. Kama Mungu alikutuma, malaika wake wanashuka hivi. Na sisi tutaponea hapa hapa. Mungu hatakubali hii mtumbu yetu izame na tunakubeba wewe. Sisi hatukulipishi pesa dada, tunaenda. Ule mama anaambia wale wakaka, mwache uongo. Mtambeba wapi? Mwe mko manabii. Huyo hapa anabaki na mimi, juu mimi ataenda kala kwanza kwangu. Mimi si mko vijana mtamkalisha kwenu. Sasa hapana, tutambeba kwa kanisa. Kanisa gani? Kuna kanisa moja inaitwa Mlongo, tutamfikisha pale. Acha tubebe udada. Tunajua na sisi tutaponea hapa hapa. Mungu atamlinda na kumlinda kwake na sisi tunalinda. Ule mama akatuchanganya, akaniambia wewe achana. Wewe watakufikisha kwanza kwa nani? Haujui pale, haujafika Uvira, hauna ndugu. Bakia na mimi utafikia kwanza kwangu ndio tutafute makanisa. Nikabaki. Nabaki Mungu ananiita, uko wapi? Nikasema nilibaki. Ulibaki kwa ile mitumbu. Pumbavu wewe. Akanitukana, akanitukana, akaniambia nilikuwa nashusha malaika kutoka mbinguni aongoze hiyo mtumbu. Na bahari alikuwa ananiambia bahari tulia, uwe polepole, mtumishi wangu yuko. Sasa unabaki. Nikaanza leo. Tikisa yule mama, wewe mama ndio ulituma mimi nabaki hapa. Angalia Mungu anaanza nitongopea. Nilikuwa ni sasa hivi. Mitumbu ishaenda. Mungu atusaidie. Nilikia pata boti, wabote kawa jaribu. Ikawa pepo. Ananiomba pesa sina. Naenda leta tungo twangu utu tuwadimi, uko nampatia. Baba basi tunguo ni wakaniambia funga tunguo twako. Akiniangalia kuangalia chini mpaka juu. Ananiambia yo, ungali mtoto mdogo kumtumikia Mungu. Nitakuoa ili nikufikishe Uvira. Jaribu. Nikamwambia shindwa. Akaniambia nishindwe, sasa utabaki hapa hapa. Nikuoe ili nikubebe. Nikufikishe kule kwa nani? Nikamwambia shindwa. Mungu ananiambia ndio kenye ulitaka. Nakuandalia vitu vizuri. Unataka vyako vyako vikubwa vikubwa. Unakataa yenye nilikuandalia. Mungu atusamehe. Jaribu ukiacha mapenzi ya Mungu jaribu inakuja. Ndio nilikuwa nakupatia, kuna watu wanaweza kukuvunja, wakakupatia vitu vya kukuelekeza kuachana na mapenzi ya Mungu. Kila mtu yuko hapa, yuko kwa sauti ya Mungu. Fuata sauti ya Mungu, usiogope. Amen. Mungu atusaidie. Fuata nani? Mungu. Kuna sauti ya Mungu ulio nayo. Usiache. Usiache sauti ya Mungu ufuate watu. Hata watu wakuonee. Niliingia Uvira kuneema. Ule baba akaniingiza wale wengine wa mama, tunaona wale mama mandagala. Wale wakulangua mikeruka, wanakuwa wakati. Wakati mwambia acha pande. Wewe unaona kama ni mtumishi wa Mungu. Anakwambia nenda Uvira. Acha pande. Akaniingiza mule, kumbe mimi sikuandikwa. Wanaandika orodha ya watu wenyewe waliingia. Wakishuka pale kwa kivuko wanaanza soma majina. Fulani unapita. Mimi wakasoma sipiti. Akaniambia wewe ni mwizi uliingia je? Wakanikamata wakanifunga mkasho. Wakanifunga nikashinda mule. Na kidonda kiko siku mbili, siku tatu bila kunawa.
Naanza lilia Mungu. Yule mama anatetemeka, nikamwambia wewe ndio ulinitia mwa hii. Nilikwambia nita na mitumbo na njaa Mungu. Nikashinda Mungu. Akasema nipige bongo, akapiga bongo. Mimi mnipatie utata nibebe, niko narudi hapa hapa juu, nitaleta pesa za kubaletea. Mnipe kwanza nimubebe. Yeye ni Mkenya ajue. Mule mkunitoa mule tunaenda naye. Akaniambia kimbia. Nikamwambia tunakimbia wapi? Wewe umenitoa utaleta pesa. Kimbia, sina pesa. Basi yeye tena kurudishe mule. Tukaanza kimbia. Tunafika nyumbani namwambia rudia, uende ufanye zile kazi kwa niko na pesa. Nilisema bongo ili nikutoe. Mungu atuhurumie. Ukiona ulivunja mapenzi ya Mungu, ukivunja mapenzi ya Mungu unasema uongo anakuwa ndani. Kwa sababu ya uoga, uoga iko vizuri. Watu wengi wanaogopa, wanakuambia usiogope mambo yatakayokupata. Pambana na vile unapitia. Usiseme uko masikini, Mungu anakuona wewe ni tajiri. Mungu anaandaa kikitu, anaona hiki ndio kitakuwezesha. Wewe kwa sababu ni mwanadamu, unasema hiki ni kidogo. Kile kile Mungu aliandaa, pambana na kile kile. Mungu atusaidie. Amen. Kutumikia Mungu tunapita changamoto. Huyo mama akaniweka mchangamoto. Yesa huyo mama sasa napenda niseme moja tu nimalize. Nikwambie juu ya kazi ya Mungu inakuwa kwa nguvu. Mungu ndio ananitoa kule. Amenitoa kule, ananiambia niende lelewa. Kusema nionane na miaka nywele nilifanyaka hivi, simjui. Inabidi niteseke kwanza. Na ikala kwa yule mama. Ananiambia hapa tunaleta ngoma. Wako napiga ngoma na unaleta wagonjwa na waombea, wakileta pesa wanashukuru, tunakula mimi na wewe. Usikie jaribu, jaribu zinaanza. Mimi namwambia mama, sasa mimi Mungu ananiambia nikie lelewa. Utalelewa na nani sasa? Ndio hapo sasa kuna kwenye atakulea hapa. Hapo kita tufanye hii ni huyu ni mji watu wanaishi chakula, wanaishi kwa karamu. Manake hapa unaenda leta wagonjwa, wewe unaombea. Ndakaa kidogo. Aisha ingia mwa hii nyumba. Aisha leta hapo, anapiga hodi. Hodi ananiambia, simama ombea hapa. Nilipataka jamii. Namwambia ndaombea watu sema, ombea hapa. Ukimaliza kuombea si ndio wataleta shukrani tutakuwa nakula. Nasema Mungu. Kata kata naanze omba. Mungu Baba waponye. Mungu ponya magonjwa, ponya magonjwa. Nilipataka jaribu. Hawata kupata mema, uyapitia majaribu. Ukiona mtu hapataki majaribu, huyo ni wa shetani. Kusema upate majaribu, upate mema, upitie vipimo. Nikaombea wanarudi. Wakienda naenda naenda tunaona mdogo wangu. Hapa ni mjini. Tunaombea, hakuna makanisa za hapa hakuna kwenda kubeba. Mimi na wewe tunakaa hapa hapa, tufanye chumba cha maombi, tunaombea watu tupate sadaka. Nikamwambia mama, hii nasikia ngoma zinalia mabitari. Tulibebe kwenye vyombo vinalia makanisa sasa. Yaani makanisa yote ni Freemason. Wote ni waenda kuzimu. Mpaka ananiambia kila kitu, mpaka ananiogopesha. Mungu atusamehe. Kuna mtu anataka karama yako aifanye mchuuzi. Kumbe na karama yako ni kitu ya kusaidia watu. Juu mimi ningekaa kwao kwa hiyo mama, hamngenijuaka. Makanisa leo hazingenijua kama hivi najivunia kule wenyewe wanajua Uvira kule Kalundu ndio kwenye mama anaishi. Kama nakuwa tu ni chumba cha maombi na hiki kidonda, singefaidisha hata mtu yoyote. Mungu atusamehe. Singekujua. Sasa Mungu naye niko naenda omba Mungu, Baba niambie Baba. Ikabidi mimi nafunga mafungo ya siku mbili. Na nikiingia kwa mafungo siku mbili, huyo mama anajua. Ananiambia, toka huko kula kwanza chakula. Hataki niombe Mungu anipe siri. Namwambia ningana naomba. Njoo hapa, analeta chakula. Kula. Kusudi nisisii Mungu anielekeze. Juu ukitembea na sauti ya Mungu, utakuwa unauliza Mungu ni mambo yako je? Ili Mungu akusaidie mwelekeo. Ananiambia kula chakula, inabidi nikule. Nikule sema huyu mama yuko nini? Kuna mtu ataniambia kula, naambia ndakuya kula saa nyingine. Nianze lia mbele za Mungu. Baba niambie Baba, huyu ndio atanilea Mungu. Uko wapi komehama? Niambie. Nasikia Mungu ananiambia anasema hapana, huyu hata kulea. Utatukia mtu atakuja kukuchukua kwa huyu mama atakubeba fasi yenyewe nataka wakulee. Nikasema asante Mungu. Ikawa njia yangu nzuri.
Naki kidonda atalamka asubuhi. Ananiambia wenyewe wanajua mji wa Uvira. Kuanzia Kalunga miguu mpaka Kasenga. Hiyo ni kwa kwambia ni kweli. Tunatembea namwambia, tunaenda wapi? Utakuwa unashinda na kaa tu hapa. Uombe ombe, twende tunatembea. Naambia mimi nasikia joto, kidonda kinafungwa. Anaambia twende tu. Tunatembea naangalia mkia. Nasikia machozi kidonda kisha kwa moto, najua joto ya Uvira. Nikirudia nishachoka. Siku moja Mungu akaniambia, yo, utakufia barabarani. Mungu akaniambia mndoto utakufia barabarani. Akakuta naleta kitanda, tunaona kitanda. Nikaona ninalala kwa kitanda, akaniambia hivi ndio naishi. Wewe unaishi unatembea na kitanda. Sasa ukikiwa unatembea barabarani vile utakia kufia barabara. Unaona kisha unaishi. Nikaona kweli mimi nalalaka tu. Maana mimi niko kitandani. Natembea na kitanda ndio nalalia. Akaniambia hivi ndio unaishi huko mtu. Nikaja nikamwambia yule mama, mama niache. Unaona miujiza niko nayo. Nikamwanza kumwambia, wewe ushaona mtu anaishi tumbo wazi? Akasema hapana. Sasa wewe uone kama hiki kidonda niko nacho hapa kuko wazi. Sasa siku moja niko napita ndio. Sasa nani ananitembezaka? Ni Mungu. Wewe uone kama ni Mungu ndio ananitembezaka? Mungu ashaniambia natembea na kitanda, nitakufia mjia mikono yako, utaliaka barabarani. Akasema, naogopa. Sitakubebaka tena. Akasema usinibebe. Akaogopa ile sauti. Hakuna mtu wa Mungu mwenye hana majaribu. Hizo zilikuwa njia za shetani tu, aniue nisifikirie lengo la Mungu. Ndio zilikuwa njia za shetani. Sasa shida za jaribu, ule mama akaja mwingine, mtoto wake wa kiroho. Akamwambia nileta mgeni na huyu mgeni kwa niuzi, nimuoneshe makanisa. Mubebe kwanza kwa makanisa. Mubebe kwa chumba cha maombi. Huyu akataka nipana kwa mtoto wake wa kiroho. Mtoto wake wa kiroho kwenye anaabudu, kumbe ndio kwenye ubaba mwenye atanilea kiroho ndio kwake. Amen. Shangilia Yesu Kristo. Jina la Bwana barikiwe. Sasa nafika kwa ule baba, tunaanza omba. Tunamaliza kuomba. Anasema wageni waseme majina, nikasema jina nikakaa. Tukatoka sasa. Akanambia unaishi huko? Nikasema naishi na hawa wamama. Akaambia yule mama mtoto wake wa kiroho, aikale kwako. Asiende popote. Nikaenda ikala kwa yule mama wake mtoto wake wa kiroho. Sasa vile wewe ndio ulinibeba, unipatie sasa huyu. Sasa ningali nakuhudumia wewe. Tunaambia huyu asitoke mikono yako. Huyu naye akaniambia hivi, hivi hapa kuna kula vya bure. Unachukua ndagaa uende nazo sokoni. Shinda msoko, sokoni soko ya Kalamabenge mnaijua. Unashinda mtu tunateleka ndagaa. Nikasema jaribu tena. Mungu atusamehe. Jaribu zinapokuja Mungu anaandaa njia. Nikamwambia dada, ukinibeba nione, ukiniambia niko nakuletea ndagaa sokoni, utanisumbua. Kumbe mimi nakuwa nabeba ndagaa kupita na kuacha na kuwekea, uteleka unavijua. Anaambia utakula nini hapa mjini? Hapa mjini ni kutafuta. Unadhani kama uko kule mabuwani kule marungu ndio ulikuwa unakula mihindi. Hapa ni kutafuta bila pesa. Kila kitu ni pesa. Hautanunua hata mboga hakuna. Unaona shamba hapa hakuna. Unaona hapa kuna maharage hakuna. Sasa tunatafuta kwa pesa, tunaenda sokoni. Nikamwambia sawa, naelewa. Sasa mimi nakuwa nakuletea, nikimaliza nafika humu nyumba namaliza na kupigia deki, naosha masahani, na kufulia, na kusongea, na kuletea. Si ndio mama? Si ndio? Asa sawa sawa sawa. Na mimi nitakuwa nafanya vile. Watoto wake nawaosha, namaliza, napiga deki na koropa, namaliza, naosha masahani, naingia pale mpala pale chini kwa mtoni mmoja, ile mtoni ya Kalamabenge, nashota mabido, nashota, nanyanyua na kidonda. Namwekea mule, namfulia mangu, ili tu ni mradi Mungu analinda tu kidonda. Amen. Nikimaliza nasonga jua, ile jua mnajua jua usiku. Nasonga ugali kwa ile jua navuka barabara. Na ningali wa kwanza kuvuka barabara. Barabara yenyewe sijui. Nibaniambia naogopa barabara ya Kabumbu. Nitaivuka naenda kwanza nasubiria magari pita ndio nakia pita. Niliteseka, sikuwa najua kama Uvira kuko bandugu. Amen. Lakini pamoja na hiyo nilichunga kiroho. Sikunungunika, sikukasirika. Mungu akaja akaniangalia akasema hapa Kama si akapiga akatandika. Mungu alinitandika. Niliona tu kidonda kinafunguka, maji yanamwagika chini. Nikasema kidonda kikarudi namna waliniambia wakati kilipasukaka. Mishipa hii ya kitovu yote ikafunguka, maji ikakuwa jana. Ninajitupa natia nguo na yaka, naenda navua na badilisha miguu. Navua na badilisha miguu. Nikitoka nje nisha lowana. Majirani wanaanza itana. Mbona kisha mtoto wa kike analowana hapa? Nakimbia mnyumba. Navua. Navala tena. Nikitoka nje tu kama ndani ya short. Dada unalowana mbona kuna maji? Nasema nalowana. Nashindwa kuwaambia kumbe mimi naishi tu wazi. Mungu ashakasirika. Na mimi nasema sasa unanikasirikia nifanye nini? Sina ndugu. Nikaona jioni Michael anamwagika tu mpaka usiku. Asubuhi nikamwambia yule mama, mimi nalamukia kwa ile maombi ya yule baba. Tunaona kidonda kinamwanga maji sana. Na anajua huyo mama. Hakukuwa anafanya vile kama hajui. Anajua kama tumbo iko wazi. Nikaenda nikaingia, akaniambia urudi jioni. Ushinde huko, mama yako akiroho alisema usikae kule. Nikasema ndio mimi narudi. Nifika nikapiga magoti. Siogopaki kifo, omba kama utaomba tena. Nilifika tu nikauliza yule baba muombaji. Kumbe najua atakuwa wangu wa kiroho. Nikamwambia baba nakuja, unionyeshe kwenye ndaomba. Akanionyesha chumba ya maombi, ingia huko. Nikaingia mule. Mimi nikapiga magoti, milango ya watu yote shalowana. Natoka na ile milango naenda anika milango ya watu minatwa na vikwembe naanika vile. Nikamwambia Mungu hivi, leo sitatoka huko uyaniua, niue tu. Hauna shukrani, ndio hitaji niliona. Hauna shukrani. Niue. Huwezi ukanitesa hivi. Milango ya watu naanza luana. Wewe uko mbinguni unakaa tu. Sasa niue hapa niue, nikaanza lia. Hapana maombi ya madogo. Nikaanza lia na machozi, niue. Aiyo. Watoka nje unaloana. Ukiingia watu wanaitana, angalia mtu analoana. Nikamwambia angalia milango ya watu, niue sai sai banizike. Lia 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 lia. Kidogo kamsingisi kadogo, nikaona watu wawili wanaingia. Naona tu wanatokea hapo hapo. Wanavaa ya meupe wawili. Kaangalia wakaangaliana. Aka kanalia. Wafanye nini? Mwenzake akamwambia hapo. Mtu tunafungula kaka chupa tukaingiza humo humo. Mwenzake akamwambia hapana, hatuwezi kaingiza humo. Tumwache tu. Tumwache je? Tumuingize tu humo. Mwenzake akasema tumwache. Nikashituka mndoto nikamwambia si mniingize. Kama ni kaburi mchimbe mnizike tu. Hamwezi nitesa hivi, ninalia. Hapo nitaloana tena na hapo ni toka leo na manguo. Na manguo nilikuwa nazo tulikuwa tulishaisha. Nikalia, nikalia, nikalia watu wanasema huyu dada analia Mungu. Kidogo nikasema nishamaliza kuomba. Au wewe Mungu unakatala kuniua basi, lakini nishamaliza kuambia unibebe, unanyamaza kimya. Nikasema acha niende nisikie nyimbo. Kaingia, kulikuwa kwaya ilikuwa naimba. Wanaimba na mimi nawasikiliza. Wanamaliza kuimba wananikaribisha. Wanatoka wapi nikasema. Mimi nikaimba. Tu hapo niko mwimbaji, niko siku siimbi. Nikaingia mwa ile nyumba ule baba mule maombi. Nikasema mimi nishukuru. Sasa wewe Mungu umeshindwa kuniua, nashukuru nirudi kwa wale wa mama. Napiga magoti nasema baba nataka nirudi kwa wale wa mama. Mungu akashuka na mguu. Nikasikia hii mguu kaa. Nikasikia wamekuja hivi huku huku mbele kukaenda nyuma. Nikapaa nikasema kwa jina la Yesu wewe pepo, achilia mguu. Mguu na wakakaza. Wakakata na roho. Nikasikia roho inataka chomoka. Nikalalamika. Nakufia humu, nakufia humu, nakufia humu. Hakuna anapenda kifo. Niliomba kifo, sasa wanakuja naanza lalamika. Nakufa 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 nakufa. Ule baba anakuja na kuangalia. Anakutana mguu huku mbele kuko nyuma. Na anafika anashikilia hapa kurudie. Anasema baba muhurumie mguu huyu. Hii mguu unaibeba wapi Mungu? Simsamehe huyu. Akisema tu vile mguu unanyoroka, mguu kunuka kuna kunyamaza. Ananiangalia tu, akarudi tena. Akasema huyu baba ananiangalia tu. Nikafanya mguu iko sawa. Nikasema sawa, naondoka. Baba naenda. Yesu nimemaliza kuomba na nikiomba leo nakata ka hii mshipa. Anageuza mguu hivi. Mguu ikaluma namna sijawahi sikia maisha.
Huku nyuma ndio kunaenda mbio. Nana hapana, anasema Mungu hurumia huyu, utamuua tu huyu. Mguu unaenda vizuri. Maana mguu alivunja mara hii. Ya mara tatu mtoto wake ndio akaanza akasema na mimi niende kale mguu. Mtoto wake wa kike anaanza kama mbili, alikuwa anaanza mbili. Akapana mguu, akabeba nani kwa jina la Yesu. Na akasema baba nakufa nakufa. Baba akasema, akaniambia baba nashindwa, njoo pana baba, njoo pana mguu hapa. Inaenda nyuma. Baba akasema kweli mguu, akasema Mungu msamehe. Kusema nisamehe, mguu katulia. Ule baba akakaa chini. Mara tatu akaniuliza hivi, abagombanaki na Mungu. Nikasema mimi sigombani. Mimi nashukuru nitoke hapa niende. Akaniambia yo, uende wapi? Nikasema niende kwenye mimi nafikia. Sitakaa hapa. Akaniambia utakaa hapa. Mungu anasema nikulee. Unaona unataka uondoke wanakuja mguu. Ukitamka hapa watakuua. Ukae hapa nikulee. Mungu atusaidie. Ndio baba mwenyewe alikala, nikaikala kwake miaka hii. Na kwa hiyo miaka miwili mke wake alikuwa mkali. Mke wake kunyima chakula na kuniambia utakia nibeba mwanaume. Nikamwambia mume wake mfukuze huyu. Wewe mwalimu gani wa kanisa unaenda kamata mtoto wa kike umweke kwako? Mungu ndiye ananiambia hata kutukana huyu ndio atakulea. Ufanye nguvu zako patane na mke wake. Nakwambia ni hatari. Mama anasema akiona watu anawaambia, hey, huyu mwanaume, huyu mwalimu wa kanisa, juu alikuwa mwalimu wa kanisa na ni mwimbaji. Ataanguka tu. Kuna mtoto wa kike anakuja kukaa hapa. Akipiga chakula, anapata anamaliza. Baba alikuwa anakula kwa ile chakula ya baba. Baba ndio ananyoa chakula anipatie. Baba akinyanyua chakula nilikuwa namnyang'anya, leta hapa. Nitampatia mke wako. Tuende kwenu kaka, weka mama. Unakuja kufanya nini hapa? Mke na mwanamume anamwambia, huyu iko na tumbo wazi, hata mimi ndo naanguka kwenye majaribu. Acha nibebe mtoto wa kike, sasa wewe nini? Nikuona narudia kwenu. Taona sisi nitakufanya. Sasa Mungu nani kila baadaye hivi, huyo ndo atakulea, hakuna kutoka hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Hakuna viano unaweza kupitia kama hujapitia majaribu. Lakini usiogope, majaribu yana mwisho. Nikapambana. Siku moja nalala, Mungu ananiambia kusema ushinde huyu mama akupende. Na ukae hapa mpaka sasa kulea, mpaka sasa utakomala kiroho. Huo unamfanyia kazi huyu mama. Huo unamfanyia kazi hizi nyumba zake zote, huo unazipiga deki. Piga deki, koropa, maliza, osha masahani, maliza. Osha chungu. Umfanye kuwa rafiki yako. Akienda shambani akileta miogo, menya. Chukua manani, wanaenda mshotea huko kumitoni, mletee maji ya kuloweka miogo. Nikaanza fanya hiyo kazi. Mungu atusaidie. Hauwezi kufikiria vizuri. Nashauriaka watu, nashauriaka na wamama, na bababa, na vijana, na wadada. Kuna mtu ametoka Kongo kwa sababu anaenda ikala kwa ndugu yako. Vumilia hiyo mateso ili wakufikishe Ulaya. Usiseme ndatoka balikate tu. Pambana. Pambana, kuna kukatiwa, kwambia piga deki, piga, osha masahani, sawa, mpaka ufike Ulaya. Si ndio? Kidogo nitaenda tu, mie wananyima chakula kuine. Wakule nyama, bakupe bimboga mboga, kula hivyo hivyo. Bora ufike wapi Ulaya? Nakutana kwa mtu ashakata tamaa, mimi ndio mjua Kongo. Kongo itakufanya nini? Uliza wenyewe waliendaka Ulaya zamani, wenyewe walifikaka mkambi zamani. Kama walikuwa wanateseka. Wewe ulishakuwa na raha. Wewe walikuwa wa kwanza kufungula makambi, waliteseka. Lakini wewe kwanza ushakuwa kidogo unapata kidogo unakula. Mungu atusaidie. Nilipambana mpaka Mungu akanisaidia. Nikaendelea kushinda, nikawa rafiki wa yule mama. Akiamka asubuhi nishafagia, nishaingia mwake, nishapiga deki, nishakoropa, nishamaliza, masahani nishatoa, nishaosha, nishamaliza. Nikaona mama anaanza nisalimia, uko mtoto mzuri, akipiga chakula hata si nakutana nikuwekea chakula hata ninalala maombi, anakia kongola. Dada, Raheli lamuka. Mama anakia nilamusha. Tumeshakula chakula, tushapika chakula, kula na wewe hivyo. Kwa Hakuna anayekutesa. Kila mwanadamu kupata mema ni kwanza magumu. Kupitia magumu Mungu anafanya. Jina la Bwana libarikiwe. Usiwe na moyo wa kuvunjika, usiwe mwoga. Hata shetani akuweke kwenye ziki, ile ziki utaishinda, utavuna mema. Hata watu wakudharau, ukiona mtu anakuchukia ni ziki ya shetani. Ukiona unakosa chakula, uko kwenye ziki ya siku 10. Ukiona unasema uko ziki ya siku 10, lakini kuna muda utashinda ile ziki na Mungu atakusaidia. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Simama tuombe Mungu. Simama tuombe Mungu. Juu ya mbingu zote, nyota na jua hapo ya maombi ya kweli, maombi maombi. Roho ya kufikia hapo ya bisha lango, akumbuka sana hapo ya bisha lango kabisa, kumbuka hata mtoto mwenye kuomba ana kuogopa kuomba kwa Bwana. Hata mtoto mdogo, hata mtoto mdogo kuomba ana kuogopa kuomba kwa Bwana. Usisahau, sahau tena wote. Oh, maombi kwa Bwana. Yesu mwana wa Mungu, pandisha mawazo tuombe. Jina la Bwana libarikiwe. Hata mtoto mdogo mwenye kuomba Mungu hana la kuogopa, hata wachawi kuje, hata mizimu inuke, hata ulale, hauna la kuogopa. Usiogope mambo yatakayokupata, usiogope umasikini, usiogope kulala njaa, ogopa dhambi tu. Hakuna kingine kitakusaidia maisha yako. Tunataka kuomba Mungu msamaha. Woga ni dhambi. Biblia inasema waoga wote sehemu yao ni katika ziwa la moto. Mungu atusamehe. Inabidi uombe Mungu msamaha. Tuweke mkono juu Ukisikia unaboga, weka mkono juu, mwambie Mungu, nataka kuwa jasiri, sitaki kuwa mwoga. Unajua hata kwenye mitihani ukiwa mwoga huwezi kufanya vizuri. Ukiwa mwoga hata kwenye kujitetea huwezi. Hata hivi mko mnapambania uimbaji, ukiwa mwoga hutaenda Ulaya. Unaogopa kana mimi ndaenda, uende jasiri kusema bora muondoke na mimi ndatendewa mema. Nimedharaulika yatosha, ni muda wangu Mungu kuniinua. Tunahitaji mchungaji anaweza kutuombea msamaha. Mwambie Mungu akusamehe, akuhurumie, uwe jasiri. Imani inatumika, woga hautumikaki. Wakina Danieli waliona moto, wakina Paulo, Danieli akaona tundu la simba hakuogopa, akasema hapa ndio Mungu ataonekana. Jina la Bwana libarikiwe. Wengine wakaona moto, wakina Shadraka akasema mwai moto ndatupwa ndatoka. Moto unapoingia, wewe unapoona jaribu usiliogope. Shetani atakuweka kwenye ziki siku 10, lakini usiogope, kuwa mwaminifu hadi kufa. Hata unaona vitisho, hata unaona wanakutenga, hata unaona watu wanakugaya, hata unaona hakuna anayekujali, hiyo ni ziki ya siku 10. Mwambie Yesu, niko na wewe. Hata majaribu yanakuja, hiyo ni ziki ya siku 10, lakini usiogope. Ukose chakula kwa kufukuza kwenye nyumba, ukose mtoto, hata mtoto mdogo mwenye kuomba Mungu hana la kuomba.
Mungu tunasema asante Jehova, kwa sababu bila wewe hatutaweza. Ndio maana ulikubali kuacha mbingu kushuka ndani ya hii dunia, kutuokoa katika dhambi, kutuondoa katika boga. Mungu, ndio maana tunasema asante Jehova, kwa sababu siku ya leo Mungu unatuondoa katika boga, unatufundisha jambo kubwa. Acha Mungu, maneno ambayo unatufundisha siku ya leo itujenge. Ulikubali kuacha chochote mbinguni cha kuokoa maisha yetu, tutoke katika dhambi, tutoke katika woga. Mungu, acha mbingu ikubali kusikia maombi ya siku ya leo. Acha mbingu ikubali kusikia mahubiri ya siku ya leo. Kila mtoto ambaye aliacha nyumba alifika hapa siku ya leo asitoke bure. Mungu, kupitia neno kubwa ambalo unatufundisha, mioyo zetu kuwe wazi ya kushika hii maneno na utufundishe njia yako tu. Bila wewe hatutaweza. Bila wewe Mungu ni nguvu. Bila wewe Mungu tutakuwa na woga. Na wakitugusa utatubadilisha Mungu. Hatutaogopa kitu, hatutaogopa wanadamu, hatutaogopa jaribu, kwa sababu Mungu utatutetea kwa kila jambo. Nguvu yako juu ya maisha yetu itawale. Nguvu yako juu ya kanisa letu itawale. Nguvu yako juu ya maisha yetu Mungu ionekane. Kiongozi bora ya maisha yetu ni wewe, sio mwanadamu. Ndio maana hatuogope chochote. Tuna imani kwamba Mungu unatushika mkono siku ya leo na unatusimamisha, unatutia nguvu mbele ya jaribu yoyote itakuwa mbele yetu. Mungu, tuna imani tutashindwa katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi ya maisha yetu. Tunasema amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Tushangilie presence ya Kristo.
Amen, eh? Kama unabarikiwa unashangilia Bwana. Acha nikwambie maneno ya Mungu haitokaki bure. Na jinsi mama yetu anaongea na imani kwamba anatujenga. Siku ya leo na sisi Betania tunabarikiwa kupitia kuona tulimpokea ndani ya kanisa yetu. Amen, eh? Haleluya. Haleluya. Nawaza mama alipita juma ambayo iliyopita, tulisema atarudia tena. C'était prévu leo akue ndani ya kanisa ya Ebeneza wa Pastor Maenda. Kule nao walipokea wageni wengine wakakuya bouleverser un peu programme. Dimanche ambayo itakuwa ndio kwenye atakuwa. Ndio maana tuliona vyema jinsi tulisema atarudia akuimalizia humu. Haleluya. Na sisi kanisa inabidi tumubariki. Inabidi tumubariki hata maji ya kunywa. Haleluya. Muda wetu ishaenda, hatutakokota muda kwenye huko. Kama uko na maji, uko na mkate, kitu chochote utakuwa nayo, yeye ni mgeni ataenda yake. Atakuwa na nguo, atakuwa na pesa, atakuwa na mkate. Najua mchango ambao tulitoshaka mkate mpaka leo hatuyampatiaka. Unajua.